Basi tunaendelea na sura ya Mwanzo 31:27. Tunaendelea hapo, unasema kwamba nitasema kwa furaha na kuimba kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumza kwa muda mrefu. Kuna familia nyingi ambazo hazina furaha maisha yao yote. Kuwepo na mkate, kuwepo na magari, kuwepo na nini, lakini furaha hakuna. Ni ugonjwa. Ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine. Kuna watu wamezaliwa hawana smile, hawana tabasamu. Yaani wao tangu wamezaliwa tu sura ngumu tu. Wewe ukicheka utadhania kama kang'olewa bandama na bandama anayo. Kwa nini? Ni uzao uliozaliwa kwa jinsi hiyo. Sema amen. Na kuna furaha nyingine inaondolewa na mapepo. Maana unapokuwa na furaha kila kitu kinawezekanika kufanyika. Sema amen. Sitaki kurudia sana. Hata ukimwendea mume wako ukiwa na furaha utapata kila kitu. Hata ukiwa nyumbani umesmile vitu vinakuja. Tuliona kwamba wakina Sulemani na Zadoki walipokuwa pamoja, furaha ilipoongezeka, manabii wakaona mtawaze Sulemani kuwa nabii na Zadoki kuwa kuhani. Maana kama hapakuwa na furaha, hata Sulemani asingechaguliwa kuwa mfalme na Zadoki asingepewa nafasi ya kuwa kuhani. Kwa nini? Maana kulikuwa na huzuni na vyakula vikawepo, kila mtu akaleta ng'ombe hii na hii na hii. Hata nyumba ya Mungu ikiwa na furaha, ni rahisi kutoa sadaka, kwa sababu unajua furaha yako inazalisha utajiri wako. So sema amina. Kuna watu nikasema wanakasirika kuanzia Disemba mpaka Disemba, yaani wamekasirikaga tu. Sasa siku zao za kuishi ni fupi. Nikasema kwamba kuna familia ukiingia, yaani baba akija nyumbani, switch za furaha zinafungwa zote, kimya. Ameinua miguu ameweka pale kwenye masofa tu, amenyamaza kimya. Watoto hawana amani, wanakuombea ufe kabla ya wakati wako. Yaani ukuta watoto wanaomba baba afe, mama aishi. Unanielewa? Yamkini hata hao wanaombewaga na wanao ufe tu, hata kama ni mama, maana unajipya kwa watoto. Sema amen. Haleluya. Sema amen. Kuna mama mmoja kule kwetu alikufa, alikuwa mchawi mbaya sana. Na huwa najiuliza kwa nini Biblia imesema mwanamke mchawi auawe asipewe nafasi ya kuishi. Nikitafuta wanaume wachawi siwaoni kwenye Biblia. Na walikuwepo. Lakini wanawake wamewekewa hiyo mistari. Kwa nini? Sijui, na sijui wewe unasoma Biblia unaelewaje. Na mimi sitaki nikusaidie. Lakini wamesema wapigwe wauawe. Lakini kwenye kanisa hili nikasema mimi nakupa changamoto ya mchawi aishi. Hakutengeneze ili ukae kanisani.
Amina.
Tuseme amina. Sasa nikikuombea afe, uanze kunidharau. Si bora awepo tu akufinye unikumbuke tu niko. Jana kuna mtu ameminywa usiku na mapepo, mlinzi. Moto kwa waka wenye nguvu. Wakaulizwa, mwanangu, baba yako yuko wapi? Nikajiuliza, mwenyewe yule bwana ni mchungaji na ana watu. Unaminywa na mapepo alafu utafute baba yako. Yaani niache usingizi, niende kupambana kweli na vitu vingine. Sema amen mchungaji. Lakini utuhurumia wakati mwingine. Si useme sasa. Siwahurumii Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Yaani nyumba iliyojaa na furaha, utaona hata ndege wanahamia kwako wanajenga viota. Nyumba iliyo na amani, utaona hata mlevi anakuja kwako anakuambia leo nimekukumbuka, chukua 500.